Shughuli hii mwanzo wake na mwisho wake iwe kheri. Mola wetu uliyetukuka, umesema ndani ya kitabu chako kitakatifu Surat al-Baqara sura ya pili aya 164 pale uliposema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas ila akhir al-aya. Umesema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na tofauti ya mchana na usiku na ngarawa na meli ambazo zinapita katika mito, maziwa na bahari. Umesema mwisho wa aya hii ukaelekeza kwamba uwepo na kwa kutambua hayo wanaoweza kuyatambua ni wale watu wenye akili timamu. Mola wetu uliyetukuka, nchi yetu ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan umejalia kuwa ni watu wenye kujitambua na ni watu wenye akili timamu. Miongoni mwa hayo ni kutekeleza yale uliyosema ndani ya Qur'ani tukufu, nayo ni ujenzi wa meli. Mola wetu, tunakuomba meli hizi ambazo zinakwenda kutiliwa mikataba na kuzinduliwa leo na meli zote za nchi ya Tanzania, endelea kuziwekea baraka na fanaka, na yale makusudio yaliyokusudiwa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania yende yakatimie. Mola wetu uliyetukuka, tunamwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndiye sababu ya kufanikisha yote haya, na maono yake na yale anayoyatoa yamewezesha haya kutimia. Mwenyezi Mungu endelea kumbariki, endelea kumhifadhi, endelea kumlinda yeye pamoja na familia yake na wasaidizi wake wote. Ya Rabbal Alamin, tunaliombea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao ndio wanaopitisha miradi hii na mafungu haya. Mungu endelea kuwajalia na kuwatia nyoyo kuendelea kuziandalia kanda mbalimbali ikiwemo kanda ya Ziwa. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunaziombea mahakama za Tanzania. Ya Rabbal Alamin, tunaliombea shirika hili, lakini pia tunamwombea mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Bwana Makala, lakini na aliyemwakilisha leo mama yetu Amina Makilagi. Mwenyezi Mungu, mgeni wetu rasmi Mheshimiwa David na yule aliyemwakilisha, nao tunawaombea, tunawaweka katika mikono yako katika kufanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, wewe ndiye mwenye ufalme, umeifanya Tanzania kuwa nchi ya amani, nchi ya utulivu, na hata ikasifiwa nje ya mipaka kwamba ni kisiwa cha amani. Kwa unyenyekevu mkubwa mbele yako Mola wetu, tunakuomba endelea kuifanya Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani, nchi ya utulivu. Wananchi wake waendelee kuwa ni watu wenye kusikilizana na kustahamiliana. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Mwenyezi Mungu Baba rehema, tunakushukuru kwa kutujalia siku hii. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa kusanyiko hili. Tunakushukuru kwa kutupa na kutufanya sisi kuwa Watanzania na kutupa nchi nzuri yenye amani. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa viongozi ambao wanatuongoza katika kutumikia wewe kwa njia ya kuletea maendeleo wananchi wote. Hatuachi kumwombea rais wetu pamoja na wote wanaomsaidia. Uendelee kumbariki na kumpa maono mema kwa ajili ya nchi hii, nchi uliyompa aiweze kuiongoza. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua meli hii ya Umoja na kutia mikataba hii ya ukarabati wa meli. Tunaweka tukio hili mikononi mwako. Tunajua wenzetu watazindua, wenzetu watakarabati, lakini tunaomba wewe utakuwa ukifanya pamoja nao, ukiwaongoza. Yote yatendeke vyema. Hata meli hii itakapoanza kazi, wewe utaibariki. Shughuli nzima ya kukarabati hizi meli wewe utaibariki. Endelea kutupa fedha, maana wewe una kila kitu, ili tuendelee kufanya maendeleo ambayo tumejiwekea kama nchi. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza tukio hili na tunapomaliza, yote yatendeke kwa wema na kazi zote ziendelee kwa utukufu wako. Tunaomba hivi kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs Neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi wajumbe. Wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.